Waziri Mkuu amesema kuwa ni maelekezo ya serikali kuwa vituo vyote vya kutolea huduma zikiwemo zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa lazima zipate dawa kwa kuwa zinategemea MSD. Waziri Mkuu ameyasema hayo alipokutana na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel pamoja na Mkurugenzi Mkuu wa MSD, Meja Jenerali Gabriel Saul Mhidze.
Isimamie taasisi yako, angalia palipo na shida, wala usisite kufanya marekebisho. Usipofanya marekebisho, watu wanafanya kama ni jambo la kawaida. Umeanza vizuri, nenda nao vizuri. Fanya marekebisho unapoona hapa kuna shida, ondoa. Sasa tunataka sisi wananchi kule wasio na malalamiko, na hatuna sababu ya kulalamikiwa, kwa sababu fedha ipo na tumeileta.
Aliongeza kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema anatoa tena fedha kwa ajili ya ujenzi, hivyo ni lazima serikali ipeleke dawa, vifaa na wataalam. Pia Waziri Mkuu amewataka viongozi wa taasisi hiyo wahakikishe wanapeleka malori 10 ya dawa katika kila kanda. Lengo ni kuwezesha upatikanaji wa dawa ili kurahisisha utoaji wa huduma.
Nimetoa wiki moja hiyo, by Jumamosi wiki ijayo ambayo inaanza kesho, tukute huko nipate taarifa kwamba dawa sasa zinapatikana, malori kila zoni 10 10, na zoni hakuna zoni yenye mikoa 10, zoni na mikoa miwili mitatu, labda nyanda za juu. Hayo ni maelekezo ya serikali kwamba tunataka tuone vituo vya kutolea huduma vyote, zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, hospitali za wilaya kule kwenye mikoa, hospitali za rufaa mikoa, hizi zote lazima zipate dawa na zinategemea MSD. Swala la fedha hakuna shida, so serikali inatoa hela, serikali inapeleka fedha kila mwezi. Tena tumekubaliana miezi mitatu mitatu, angalau wanapata lump sum, na ile yote haiende kule kwao cash, wanaleta kwenu. Kwa nyie pale swala uhasibu na upangaji kwenye bohari, distribution, kama kuna failure maanake ina fail pale kwako. Hali hii nimekuta kuanzia Kagera, nimeenda Kigoma, nimeenda mkoa wa Kilimanjaro kule Same kabisa ndani kule, ambako wananchi wanategemea hiyo hiyo kituo cha afya, lakini hakuna dawa.
Kwa upande wake, Meja Jenerali Gabriel ameahidi kusimamia utendaji kazi kwa taasisi hiyo ili kuondoa dosari zote zinazokwamisha upatikanaji wa dawa katika vituo vyote vya kutolea huduma na atahakikisha mapungufu hayo hayatajirudia. Muhammad Mfaki, ZCTV.